Umekuwa wapi? Mwezi mmoja.
Haya basi, acha basi, ngoja.
Hata sijui kwa nini nilianza kukudate wewe. Sijui.
Ngoja basi nikuelezee nilikuwa wapi. Unajua ulisikia hiyo story ya men's conference, ulisikia hiyo story?
Mhm.
Mimi nilikuwa huko. Nilienda men's conference ni wiki ngapi? Wiki 2. After hapo hizo wiki zingine mbili nilipomaliza men's conference tule pa nikaenda kwa mamangu nyumbani. Kuna faja kwa mamangu huko, network hakuna, ni tatizo sana.
Hizo uongo zote unaleta umetoa wapi?
Hakuna uongo jamani, sina kwambia ukweli. Hakuna uongo. Maana ngoja nikwambie.
Men's conference ni nini? Kwani hata kila mtu akienda kwa conference unatoka nje 2 minutes kidogo unapigia mtu unarudi.
Ha! Ngoja nikwambie, men's conference mtu akiingia hivi, kwanza jambo la kwanza yeye huacha simu yake wapi? Kwa mlango pale, yeye mwachia askari. Sawa? Hapo uruhusiwi kutumia simu. Ulikuwa unataka ni nini? Sababu hapo ukitumia simu, unajua hapo mwanaume si ati wanawake watakubembeleza, hapo utapigwa. Sasa ulikuwa unataka nipigwe jamani, ningerudi hapa na guchia guchia ingekuwaje?
Mbona basi ungeniambia before uende that hey babe, naenda conference, fanya hivi, nitakutafuta after one month. Mbona niambia saa hii uko umeshatoka?
Basi si jamani, nisamee. Kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio nini? Ndio kosa, nisamee jamani.
Ah, mimi sikusikizi. Hizo ni 2 weeks. Aya, the other 2 weeks.
Sasa nakwambia hizo wiki 2 nilikuwa nimeenda kumuona mama mkwe wako ama mamangu.
Hey, mi siamini alikuwa men's conference. Toka lini men's conference zikaendwa? Ai, hapana, mi hiyo siwezi amini hata kidogo.
Na mamangu ni saizi hali yake si nzuri sana. Sasa nilikuwa nikwenda kumuona. Sasa wajua huko kwetu pia bado hakuna network vizuri. Ni za saa 1 huko yasoma saa 3.
Acha nikwambie, kama hakuna network unatoka, unatumia miguu yako kama wheel ya gari, bas unakimbia mahali kuna network alafu unanipigia simu. Wewe mbona usifanye hivyo?
Jamani. Mtu usikia raha, acha nikwambie kitu, mtu usikia raha, unaona vile umeniona hivi sahihi. Shukuru Mungu uniona. Ngoja nikwambie, unajua nyumbani kule kuna maandalizi kidogo utaenda yaona. Hiyo inaitwa surprise. Ngoja nikwambie, unajua mzungu yasema I want to give you a surprise. Lakini si Waswahili tukwambia baby nitakupatia mshangao, itakuwa si lakini sasa
Mbona unanipatia hizo uswahili uswahili mingi hivi? Badala uniambie ukweli, labda ulikuwa umeenda na wasichana hiyo one month, unaanza kunipatia stori za hapa na pale. Seriously.
ngoja sasa nikuulize swali, ngoja usilie. Punguza jazba. Ningekuwa niko na wasichana ungeniita hapa, ningekuja hapa kweli? Ngoja nikuulize tu ile swali
Eh, unaweza kuwa umekuja kusema wacha nisikie ufala anasema nini.
Jamani. Wewe usiweke maneno kwa mdomo wangu.
Eh, unaweza kuwa umekuja hivyo.
Wewe hujawahi kuwa fala toka siku ya kwanza ninakuona. Hujawahi kuwa fala.
Unanibeba ufala for a whole one month.
Siwezi kukubeba. Nikubebeaje ufala wakati wewe mwenyewe mayai mayai. Unajua nikikwe nini utaanguka uvunjike. Wewe ni mayai. Siwezi kubeba ufala mtoto mzuri kama wewe.
Seriously, na vile tulianza vizuri, unakumbuka vile tulianza vizuri?
Kweli jamani. Usipunguza jazba usiwe.
Eh, unanipeleka date, tunaenda out, yani kila kitu iko tu sawa.
Ni kweli jamani. Lakini sinakwambia yote yaishe.
Eh? Alafu mpaka hata tunaweka rules za relationship, tunaweka the 90 day rule and then unanifanyia hizo madharau zote, lakini ni wewe ni kama ulikuwa unataka tu kitu moja alafu uende. Hiyo ndio kitu yenye nimekuja kuona na wewe.
Jamani, kitu gani?
Ah, ah, wewe ulikuwa tu unataka kitu moja tu na uende. Unajua nini ulikuwa unataka? Kabla utoroke tulifanya kitu moja na ukaenda. Hivyo ndivyo wewe ulikuwa unataka. Na ukatoroka, si ndio?
Hayo si ngoja, sikutoroka.
Ukatoroka for a whole one month ndio sasa unarudi.
Sikutoroka, sina kwambia au mambo yalinikuta jamani. Sikutoroka sababu acha nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke, ni sawa? Na mimi naheshimu sana wanawake, ni sawa? Na siwezi kuwa nakuumiza wewe hisia zako wakati wewe mwisho wa siku wewe pia ni binadamu. Si ati ni kwa ati nataka ni ngoja.
Ushaniumiza, useme huko unataka kuniumiza, ushaniumiza.